Aina mbili. Ya kwanza ni itifaki ya kanisa ambayo nitaiongoza, na itifaki ya pili itakuwa ni itifaki ya serikali ya ambayo nitamwalika Mzee Peter Mavunde ambaye atatuongoza katika itifaki hiyo. Nitaanza na hii ya kwanza ambapo nitawatambulisha washamu maaskofu viongozi wa kanisa ambao wamefika na kushiriki pamoja nasi siku ya leo. Baada ya utambulisho, nitamwalika Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, atatoa salamu kwa niaba ya baraza, na baada ya kutoa salamu kwa niaba ya baraza atawaalika maaskofu wenzake ambao watamshika mkono wa pongezi Askofu Wilbrod Kibozi, askofu msaidizi wa jimbo la Dodoma, na kisha baadaye nitataja utaratibu mwingine utakaofuata. Ninaomba nimtambue kiongozi wa ibada ya misa takatifu aliyotuongoza katika ibada ya misa takatifu siku ya leo, Mwashamu Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma. Ninamtambulisha vile vile yule ambaye ametufanya siku ya leo tukawepo hapa, Mwashamu Askofu Wilbrod Kibozi, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma. Makofi mengi. Tunaye Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora. Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya. Balozi wa Baba Mtakatifu hapa nchini, Askofu Mkuu Angelo Accattino. Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Askofu Mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi. Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza, Mwashamu Askofu Mkuu Renatus Nkwande. Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Tabora, Baba Paul Ruzoka. Nitaendelea kwa utaratibu ufuatao. Nitaenda kadiri ya metropolitan, yani majimbo yale makuu, na nitaanza na jimbo la Dodoma ambao ni wenyeji. Askofu Edward Mapunda wa jimbo la Singida. Nitakwenda jimbo la Dar es Salaam. Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Askofu Lazarus Msimbe, askofu wa jimbo la Morogoro. Askofu Salutaris Libena, askofu wa jimbo la Ifakara. Askofu Agapiti Ndorobo, askofu wa jimbo la Mahenge. Askofu Thomas Kiangio, askofu wa jimbo la Tanga. Jimbo Metropolitan ya Tabora. Askofu Christopher Ndizeye wa jimbo la Kahama. Askofu Joseph Mlola wa jimbo la Kigoma. Askofu Eusebius Nzigilwa wa jimbo la Mpanda. Metropolitan ya Songea. Askofu Titus Mdoe wa jimbo la Mtwara. Askofu Eusebius Kiando wa jimbo la Njombe. Askofu Philbert Muhasi wa jimbo la Tunduru Masasi.
Metropolitani ya Mwanza, Askofu Liberatus Sangu wa jimbo la Shinyanga, Askofu Severin Niwemugizi wa jimbo la Rulenge Ngara, Askofu Flavian Kasala wa jimbo la Geita na makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Jovitus Mwijage wa jimbo la Bukoba, Askofu Almachius Rweyongeza wa jimbo la Kayanga, Askofu Simon Masondole wa jimbo la Bunda, Askofu Method Kilaini, askofu mstaafu wa jimbo la Bukoba. Metropolitani ya Arusha, Askofu Prosper Lyimo, askofu msaidizi wa jimbo kuu la Arusha, Askofu Ludovic Minde, askofu wa jimbo la Moshi, Askofu Anton Lagwen, askofu wa jimbo la Mbulu. Metropolitan Askofu Tarcisius Ngalale Kumtwa wa jimbo la Iringa, Askofu Beatus Urasa wa jimbo la Sumbawanga, Askofu Vincent Mwagala wa jimbo la Mafinga, Askofu msaidizi mteule wa jimbo la Mbeya, Askofu msaidizi Godfrey Jackson Mwasekaga. Na tarehe 26 mwezi huu tutakuwa kule Mbeya kwa ajili ya sherehe ya kumweka wakfu. Tuna Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Padre Charles Kitima. Tunao wawakilishi wa majimbo, naomba kwa umoja wao wasimame. Mapadri ambao wamewakilisha majimbo, asante. Tuna priori kutoka Abasia ya Peramiho, Melkio Kayombo. Ndugu zangu wapendwa, kwa utambulisho huo ninaomba sasa nichukue fursa hii kumwalika Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ambaye atatoa salamu kwa niaba ya baraza, na baada ya kutoa salamu kwa niaba ya baraza atakabidhi mwongozo wa utendaji kazi baraza ambao atamkabidhi askofu msaidizi wa jimbo la Dodoma Wilbur Kibozi, na kisha atawaalika maaskofu wengine kumshika mkono wa pongezi Askofu Wilbur Kibozi. Baba Askofu Mkuu, karibu.